Hapa hapa ukatoka ukaenda kufanya tapping.
Okay.
Ni program ambayo lazima ufundishwe kwa utaratibu na uweze kujua jinsi ya kuweza kuifanya, lakini ni mojawapo ya mbinu kama ulivyosema ya kuweza ku reprogram zile memories za kufanya hayo mambo ambayo unataka kuachana nayo lakini huwezi kuachana nayo.
Sawa.
Kwa hiyo kuna technique ya kwenda kubadilisha zile program.
Hiyo ni habari njema sana. Mtazamaji unayefuatilia kipindi hiki, bila shaka unavutiwa na hilo, na napenda kukuhakikishia kwamba utakapohudhuria katika semina tarehe 19, kama utachagua siku hiyo au kama utachagua tarehe 22, basi hayo ni kati ya masomo ambayo yatakuwapo. Napenda kukuambia habari njema, kama wewe ni mvivu, kama wewe ni mtu ambaye hupendi maendeleo, kama ni mtu ambaye ulikuwa ni sugu katika tabia fulani ambayo inakurudisha nyuma na uelewe ufanye nini katika tabia hiyo, basi wapo wataalamu ambao watakufundisha ni namna gani unaweza ukabadili mtazamo na kubadilisha tabia hiyo ili upate tabia nyingine ambayo itakuletea maendeleo makubwa. Hilo linahusisha pia na kujitambua na namna gani unaweza ukafanya ili uweze ukabadilisha huo mtazamo wako. Mbinu ambazo anazungumzia Bwana Temi ambaye ni mwalimu wetu pia katika mambo haya akifundisha katika vyuo mbalimbali ni moja kati ya mbinu, lakini bila shaka kuna mbinu nyingine nyingi sana ambazo nakuhakikishia na kwa utaalamu uliopo sasa hivi unaweza ukabadilika na kuwa mtu mpya ambaye utajiletea maendeleo katika maisha yako. Naam, Bwana Temi, kuna kipi kingine katika hayo?
Naam. Tunasema kufanya maamuzi ni sehemu ya mafanikio yako au kinyume chake. Kuna watu wanapenda kusema kwamba ukiwachukua Watanzania wote ukawahamisha, ukawapeleka Japan, ukawachukua Japani ukawarudisha hapa, kitakachotokea bila kubeba kitu chochote, vya Japani vibaki Japani, vya Tanzania vibaki Tanzania. Unaweza ukashtukia Japani inakuwa kama Tanzania tulivyo sasa hivi baada ya miaka kadhaa. Lakini sio kama nawasifia wa Japani, ila nataka kusema tu kinachotofautisha kati ya watu waliofanikiwa na wasiofanikiwa ni maamuzi, ni mipango, ni kujitambua, ni elimu ulionayo, ni mitazamo, ni utamaduni.
Mitazamo.
Kwa hiyo tukibadilisha vitu hivyo au tukizingatia vitu hivyo, ili taifa litaweza kuwa taifa tofauti kabisa lenye watu ambao wako serious kabisa, wenye kupenda vitu quality. Tuache tabia za kupenda vitu ambavyo ni substandard, kufanya kitu ili mradi kumaliza, kufanya kitu kwa lengo la ubora wa hali ya juu, kufanya maamuzi kwa lengo la ubora wa hali ya juu wa maamuzi unayoyafanya, ukijua kwamba maamuzi unayoyafanya yanaenda kubadilisha maisha yako.
Okay.
Uamuzi wako wa kuamua kwamba masaa 12 yajayo ni pesa, unangoja tu kuibadilisha iwe pesa, kwamba una muda leo, siku ni asubuhi, una masaa 12 mchana, yanaweza yakabadilika yakawa pesa kama utafanya maamuzi sahihi.
Okay. Bwana Temi, nini ushauri wako kwa Watanzania na watazamaji wengine katika nchi mbalimbali ambao wanafuatilia, ambao wana kiu ya mafanikio, wanatafuta mafanikio usiku na mchana na wanatamani sana?
Naam.
Wafanye nini watu hawa? Tunaweza tukaambia much more practically, what are they supposed to do?
Kwanza wa define mafanikio. Mimi nafikiri ni jambo la msingi sana kusema mafanikio kwako ni nini. Kwa sababu ni sawasawa na ndege inayotaka kuruka haijui inatua wapi. Inawezekana wewe mafanikio kwako ni kupata milioni 10. Kwa hiyo ukipata milioni 10 umefanikiwa. Inawezekana wewe ni bilioni 1. Ukipata bilioni 1, inawezekana wewe ni kulima shamba eka 1. Ukipata eka 1 umefanikiwa. Kwa hiyo lazima udefine mafanikio kwako ni nini. La sivyo unaweza kuingia kwenye dimbwi la kutafuta kitu ambacho hujui mwisho wake ni wapi.
Okay.
Kwa hiyo kwanza hiyo yote ni katika kujitambua.
Sawa.
Mafanikio, definition ya mafanikio kwako ni nini? Inawezekana una pesa nyingi lakini watoto nyumbani hawako happy. Mama hayuko happy au baba hayuko happy. Kwa hiyo je, mafanikio ni kuwa na pesa alafu kuwa na family ambayo haiko happy? Mafanikio ni kupata mali au mafanikio ni kupata nini? Kwa hiyo lazima udefine mafanikio. Lakini bado tunajua mafanikio, mtu aliyefanikiwa Tanzania tuna definition yetu.
Mtu mwenye maisha mazuri aliyefanikiwa. Kwa hiyo lazima tuseme kwamba kama unataka kubadilisha maisha yako, tunarudi kule kule, maamuzi sahihi na yaanze sasa na uwe practical, kwa maana kwamba sio maamuzi sahihi afu unabaki unakaa. Umeamua nini sasa? Lazima ufanye maamuzi alafu uje utekelezaji wake. Kama unasema sasa tunakwenda kulima shamba, unaenda unalima shamba, lakini unajua lengo lako la kulima shamba ni lipi. Kwa hiyo tujifunze hizo mbinu, tuweze kujitambua, tujue malengo yetu, tutimize wajibu wetu.
Mtazamaji, unatazama kipindi cha Amka na Badilika kinachokuijia kupitia televisheni yako ya TBC1. Leo hii kama umekuwa ukifuatilia, tunaye katika studio mgeni wetu Bwana Temi Rwegasila. Temi Rwegasila ni mtaalamu wetu wa mambo ya mazoezi mbalimbali ya emotions na vile vile ni mwalimu wa yoga akifundisha katika vyuo mbalimbali, huku akiwasaidia wanafunzi ni namna gani bora wanaweza wakadhibiti emosheni zao hasa pale wanapofanya maamuzi. Leo tulikuwa tukizungumzia namna gani mtu unaweza ukafanya maamuzi sahihi. Kumbuka kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 4 usiku na kurudiwa kila siku ya Jumatano saa 8 mpaka saa 9. Mtazamaji, kama utapenda kupata DVD za kipindi hiki na vile ambavyo vimepita, unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba za simu ambazo unaziona katika luninga, na tafadhali sana tunakuomba utume SMS tu, usipige simu. Habari njema pia ni kuwa tarehe 19 na tarehe 22 mwezi wa 6 tutakuwa tukiendesha kampeni kubwa na semina za mafunzo yanayohusiana na namna gani unaweza ukabadili mtazamo wako, namna gani unaweza ukafanikiwa katika maisha kwa kuongeza kipato chako, na mwishoni namna gani unaweza ukatimiza ndoto zako. Kama utapenda kujiunga katika semina hizi, ni wakati peke yake mtazamaji wa wewe kuweza kuthibitisha udhibiti wako kwa kutumia SMS katika namba unayoiona. Kutakuwa na wataalamu mbalimbali ambao tumewahi kuwaita katika studio zetu na wengine wengi ambao watakuwa wakiendesha mafunzo haya, madhumuni makubwa ikiwa ni kukusaidia wewe. Lakini mwisho pia tunapenda kutoa wito kwa ndugu zetu, makampuni, mashirika, watu binafsi na wafanyabiashara ambao wanaweza wakadhamini kipindi hiki. Tumekuwa tukiendesha vipindi hivi kwa muda mrefu sisi wenyewe tukitumia gharama kubwa sana. Tungeomba vipindi hivi ili viendelee vyema, basi tuweze kupata msaada wenu ili tuweze tukamudu vyema gharama hizo. Naam, Bwana Temi, tunapofikia ukingoni sasa, nini cha mwisho ungependa kuwaambia Watanzania?
Naam. Mimi ningependa kuwaasa Watanzania kwamba tupende kujifunza maarifa mbalimbali. Mimi leo hii na taaluma mbalimbali, lakini nilipata fursa ya kuweza kujifunza hizi taaluma nazoongea na nyinyi. Kwa hiyo tuwe wadadisi, lakini tupende kubadilika kuwa watu bora zaidi kwa kuweza kufanya maamuzi bora zaidi. Na ili uweze kufanya maamuzi bora zaidi, inabidi usiwe katika mihemko, sijui kama ni neno sahihi la Kiswahili, lakini usiwe katika emotions, kwa maana kwamba emotions zozote zile za juu, kwa maana ya furaha sana au hasira ya juu sana haifai, au hata ya chini sana ukiwa depressed, yani una msononeko wa hali ya juu, hautafanya maamuzi sahihi. Maamuzi sahihi yanafanyika pale ambapo unakuwa upo katika utulivu na katika hali ya kawaida kabisa, ambapo unakuwa conscious, unakuwa unajitambua kwamba sasa nafanya maamuzi ambayo madhara yake sitayajutia. Kwa hiyo ni vizuri kufanya maamuzi sahihi katika nafasi uliopo, kama individual, kama mwajiliwa, kama mfanyabiashara, kama mkulima. Fanya maamuzi sahihi ukiwa haupo katika jazba ya aina yoyote, jazba ya juu au ya chini, sio msononeko wala sio furaha kupita kiasi. Huo umetulia katika, lakini jiulize maswali matatu. Maamuzi ninayofanya, je, yana upendo? Ni muhimu? Ni lazima? Kama sio, acha. Kwa nini ufanye maamuzi ambapo hakuna upendo ndani yake? Sio lazima na sio muhimu. Kwa hiyo hilo ni mbinu rahisi tu ambayo inaweza ikakusaidia kujua huu ni uamuzi sahihi au sio. Kama sio muhimu, acha. Kama sio lazima, acha. Kama hamna upendo, acha. Kwa ufupi naweza nikaishia hapo.
Nashukuru sana Bwana Temi. Na mwishoni, kama mtu atahitaji msaada wako sasa, anahitaji Kuelewa zaidi juu jinsi ya kutoa haya maamuzi sahihi, na anahitaji vile vile kubadilika ili afanye vyema katika maisha yake. Sijui unaweza ukawa uko tayari kuwasaidia, na mara nyingi kumbuka, Bwana Temi, hizi ni kazi ambazo tunajitolea kuwasaidia Watanzania. Utakuwa uko tayari kupatikana kuwasaidia watu hawa ama kuja kuendesha mafunzo haya kwa kipindi fulani au namna yoyote ile?
Nimesema Bwana Msimbe kwamba nasafiri makusudi kabisa kuwabadilisha Watanzania na kwenda katika vyuo vikuu kujaribu angalau kuongea na watu ambao wako tayari, kiasi fulani wako tayari, watu wa vyuo vikuu wako tayari kupokea mambo mapya, lakini mtu yoyote yule ambaye anajihisi kwamba ana kitu anataka kusaidiwa, kwamba ana tabia ambayo imeshindikana, tunaweza tukajaribu kumsaidia. Tunaweza tukajaribu kutoa msaada katika hizo mbinu tulizoziongelea. Ni vitu ambavyo tumekuwa tunavifundisha zaidi ya miaka 20, tuna uzoefu nao na kuna watu wengi wameshajisaidia katika kuondokana na matatizo ya aina mbalimbali.
Nashukuru sana Bwana Temi, na tunaomba wakati mwingine tutakapokuhitaji vile vile usisite pia kuja kuzungumza na sisi pamoja na watazamaji wetu, ili wote kwa pamoja tuweze tukabadili maisha yetu na kuleta maendeleo yetu kwa ujumla.
Shukrani sana. Asante sana. Asante sana Bwana Msimbe.
Mtazamaji unayefuatilia kipindi hiki, ndugu yangu uliopo DRC Goma, DRC ya Congo, uliopo Mombasa, Nairobi, Kampala, Bujumbura, Kigali na wale ndugu zangu mliopo Tanzania. Kufikia hapo ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Amka na Badilika. Kumbuka kwamba leo hii katika studio tulikuwa na Bwana Temi Rwegasira, mtaalamu wetu wa mambo ya mitazamo, lakini pia mwalimu wa mazoezi ambaye amekubali kwa hiari yake bila kulazimishwa, yuko tayari kukusaidia hata wewe ndugu mtazamaji, namna gani unaweza ukatoa maamuzi sahihi katika maisha yako ambayo yatakuletea maendeleo. Kama utahitaji kuwasiliana na Bwana Temi Rwegasira, bila shaka unaweza ukafanya hivyo kupitia namba zetu au namba yake ambayo pia tutakuwa tumeiweka katika runinga hapa katika kipindi chote ambacho programu hii ilikuwa inarushwa. Kumbuka tu ndugu mtazamaji, mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kingine kinachofuata ambacho kitakuijia pia siku ya Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 4 usiku na kurudiwa siku ya Jumatano kuanzia saa 8 mpaka saa 9 mchana kupitia televisheni yako ya taifa unayoipenda TBC1. Mpaka wakati huo, tunapenda kuwaaga nyote kwa kusema kwaherini.
Ni mwanadamu, ni binadamu, niwezeshe